Yes, mara klabu ya Yanga kwa mara nyingine tena imeweza kuandika historia ambayo haijaandikwa na timu yoyote hapa nchini. Historia ya kwanza ambayo klabu ya Yanga iliweza kuiandika ni ile historia ya kwamba ndiyo timu pekee ambayo imeweza kumfunga TP Englebert Mazembe kwenye uwanja wa nyumbani Lupaso, uwanja wa Benjamin Mkapa. Klabu ya Yanga iliweza kufanya hivyo kwenye mchezo wake ambapo ulichezwa hapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo Yanga iliweza kushinda ushindi wa magoli 3, ushindi wa kishindo kwelikweli. Maneno yalikuwa mengi sana, watu walisema imekuwaje Yanga hivi, Yanga vile, Yanga hivi, Yanga vile. Wengine walihisi labda huenda kama Yanga ingeenda kule Kongo wangekutana na kitu kizito, na hii inachagizwa ama sababu pekee ambayo wao imewafanya waseme hivyo ni kwa sababu kwamba TP Englebert Mazembe ndio timu pekee ambayo haijawahi kufungwa na timu yoyote kutoka Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini klabu ya Yanga wameonyesha kwamba wao ni mashujaa, wameonyesha kama wao ni wanaume, wameonyesha kama wao ni wapambanaji kweli kweli. Wameweza kumfunga TP Englebert Mazembe kwenye uwanja wake wa Benjamin Mkapa, ushindi mzito, ushindi wa magoli 3. Lakini wakasema haitoshi, tutakuja kukufundisha jinsi ambavyo mpira unachezwa. Wakaenda kucheza mpira kule nyumbani kwake Kongo, TP Englebert Mazembe kwenye uwanja wa nyumbani zaidi ya maili 500. Yanga walisafiri kutoka Dar es Salaam kuweza kuifuata TP Englebert Mazembe kule Lubumbashi, ambapo leo ndo mchezo huo umechezwa na matokeo tu ni goli 1-0. Klabu ya Yanga imeweza kupata ushindi kwa mara nyingine. Kwa maana hiyo kwamba klabu ya Yanga inatengeneza historia, ndio timu pekee kutoka Tanzania ambayo inamfunga TP Englebert Mazembe nje na ndani. Wamemfunga kwenye uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa na wamemfunga kwenye uwanja wake kule kule Lubumbashi. Bana, kwenye video ni wachezaji wa Young African wananchi hao wakiwa wana celebrate ama wanashangilia ama wana furaha kweli kweli mara baada ya kuweza kufanya kile kitu ambacho wameagizwa wafanye, au mara baada ya kuweza kufanya kitu ambacho ndo kitu ambacho kimeweza kuwaletea furaha. Huyo ni Kennedy MUSONDA, mmoja wa wachezaji ambao usajili wake design kama ulikuwa unazua gumzo hivi, watu walikuwa waelewi kwamba Musonda inakuaje, ana nini, mbona kama hana chochote. Ukufikia hatua mpaka watu kusema kwamba Kennedy Musonda wamepigwa, ana kitu. Lakini kwa sasa hivi ni mmoja wa wachezaji ambao wanapaswa wachungwe kweli kweli, ni wachezaji ambao wamejaribu kuonesha uhai, kwa maana kwamba ana kitu, atafika mbali. Hii ni kauli ambayo anapenda kutumia sana afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe. Ukimwona mtu anafanya vizuri tu anamwambia kwamba ana kitu, atafika mbali. Kwenye video ni Fiston Kalala Mayele na Kennedy Musonda wanajaribu kucheza ama wanacheza wimbo ule basi ntongoze unantaka basi ntongoze, na hii ni furaha inachagizwa mara baada ya ushindi mnono ambao wameweza kupata kule TP Englebert Mazembe. Video ya kwanza, na video ya pili inaonekana ni viongozi wa klabu ya Yanga, anaonekana Rais Engineer Hersi Said akiungana na wachezaji kutoka kule kule TP Englebert Mazembe sambamba na makamu wa rais Arafati, naye alikuwepo kwenye sherehe hizo na viongozi wengine kama wanavyoonekana hapa kwenye video wakiwa wanajaribu kucheza kuonesha furaha wakiwa na mashabiki wao. Hao ni washabiki wa klabu ya Yanga ambao wanapatikana kule kule jijini Kongo, TP Englebert Mazembe, niseme Kongo Lubumbashi, ifahamike hivyo. Klabu ya Yanga bwana waliweza kwenda kutanua wigo wa kusajili wachezaji washabiki ama wanachama wao wapya wa klabu ya Yanga ambao ni wanachama hawa wameweza kuwapata kule kule jijini Kongo. Wameweza kuwakatia kadi kuonesha kwamba hawa ni wanachama hai. Huyo ni Fiston Kalala Mayele akiwa na Kennedy Musonda wanafurahishwa ama wanachezwa. Kennedy Musonda anaonekana na furaha kweli kweli mara baada ya Yanga kuweza kupata ushindi hii. Huenda mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV kwamba usiamini kwa nini Yanga wana furaha design hii, mbona kawaida hii kuingia robo finali, lakini kubwa zaidi sio kuingia robo finali, ni kuingia robo finali wakiwa wa kwanza kwenye kundi. Fahamiki hivyo, Yanga ndo wa kwanza kwenye kundi lake ambaye anafuatiwa na US Monastir. Yeye bado hatujafahamu matokeo yake ya mchezo wake wa mwisho. Tunafahamu kwamba yeye ana mchezo jioni ya leo na yeye atakwenda kucheza, lakini kubwa zaidi mpaka sasa klabu ya Yanga ndio timu pekee ambayo imeshafuzu robo finali, lakini imekuwa ni wa kwanza kwenye kundi lake. Kipi ambacho tunatarajia kwenye robo finali? Kila mtu anasema kwamba Yanga ni ya moto, Yanga ni ya moto, chochote ambacho kinakuja mbele yao Yanga wapo tayari kukabiliana nao. Hao ni viongozi wa klabu ya Yanga wakiungana na wanachama hao, ama niseme mashabiki, ni wanachama actually, kwa sababu ni watu ambao wana kadi. Yanga alikwenda kutanua wigo zaidi ya mashabiki mara baada ya kwenda kuwapelekea huduma ya Kuweza kuwakatia kadi kule kule kwa ajili ya lengo tu la kuweza kuwaongeza wanachama, na hii inachagizwa na uongozi imara wa klabu ya Yanga. Tunafahamu moja ya timu ambayo ina viongozi imara ama ina viongozi vijana kule kule ni klabu ya Yanga, kuanzia kwa msemaji wake afisa habari hapa namzungumzia Ali Saleh Kamwe, rais wake Engineer Hersi Said, makamu rais Arafati, pamoja na GSM. Nasema kwamba ni vijana kwa sababu ni watu ambao wanafahamu ili timu ifike mbali kipi ambacho kitakwenda kinatakiwa kifanywe. Wameona moja ya vitu ambavyo vinawafanya wao wafike mbali ni kuweza kutanua wigo wa kuwa na wanachama zaidi. Hiko ndo kitu ambacho amekifanya na kwenda Yanga, kwenda kule TP, kwenda kule Kongo kuweza kusajili washabiki wanachama wapya. Lakini hapo ni kwenye basi mara baada ya mpira kuwa umemalizika, wachezaji hao wa klabu ya Yanga. Huyo ni Fiston Kalala Mayele, mwamba kwelikweli, ni mwamba ambaye mpaka sasa na jumla ya magoli matatu, anaongoza goli moja tu na mtu ambaye anaongoza kwenye michuano yake ifahamiki. Mtu wa kwanza ana magoli manne, lakini Fiston Kalala Mayele yeye ana magoli matatu. Huenda ukajiuliza kwa nini, mbona Mayele magoli machache hivi na ameshinda magoli mengi? Usihesabu yale magoli ambayo walikuwa wanacheza na Zalan kwenye playoff. Yale magoli ya sheria inasema kwamba hayahesabiwi, ni kwa sababu ni bado michuano ilikuwa haijaanza, ndio maana wanasema yale magoli hayahesabiwi. Kubwa zaidi wanahesabu magoli ambayo yapo ndani ya hii shirikisho, kombe hili la shirikisho. Mara baada ya Yanga kuweza kuingia, magoli yote ambayo yamefungwa ndio yameweza kuhesabiwa. Hao ni washabiki wa Yanga wapya wanaonekana. Huyo ni Fiston Kalala Mayele akiwa juu gorofani anacheza, anaenjoy kwelikweli mara baada ya ushindi kuweza kupatikana. Huyo ni Kennedy MUSONDA, anaonekana ni mtu ambaye ana furaha kutokana na ushindi ambao klabu ya Yanga wameupata. Ikiwa mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, hata kama ungekuwa ni wewe, timu yako kama imeweza kupiga hatua design hii, lazima utakuwa na furaha design hii. Utakuwa na furaha kama Kennedy MUSONDA anavyoonekana hapo, utakuwa na furaha kama Mwamba Fiston Kalala Mayele anavyoonekana. Lakini kubwa zaidi, kumbuka muda mrefu kweli kweli tangu klabu ya Yanga iweze kushiriki hatua ya makundi. Mara nyingi inapokuwa inaingia kwenye mzunguko pale pale tu kwenye mzunguko Yanga inakuwa inatolewa, lakini sasa hivi wameweza kujipiga kifua kusema tunaweza, tunakwenda kupambana. Kwa hiyo Yanga wameweza kupiga hatua mpaka kuweza kuingia kwenye hatua ya makundi. Bwana mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, mimi nikusihi tu kwa matukio yote, habari zote na taarifa zote ambazo zitakuwa zinahusiana na klabu ya Yanga, sehemu moja tu ambayo unaweza kupata taarifa kwa kina ambayo ni Nyundo TV. Hebu fanya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuendelea kupata mfululizo wa matukio yote ambayo yatakuwa yanatokea kwenye ulimwenguni ama kunako klabu ya Yanga. Bwana, hii ni Nyundo TV. Thanks for watching.